Naam, mtazamaji wa Costa TV, mambo vipi? Mimi ni Emmanuel Fanuel. Leo unahisi nimekuja na kitu gani chema kwenye masikio yako? Ni hiki hapa. Bwana, unaifahamu mechi ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli iliyopigwa katika dimba kubwa sana linaloweza kuingiza mashabiki takriban mashabiki 47,000, lakini wao waliingia mashabiki 50,200 na dimba lilijaa kweli kweli. Ukuweza hata kuiona sura ya mwanamama yoyote katika dimba lile. Unaweza kuona tu wanamama hata watatu pengine usione kabisa katika dimba lile, kwani vijana wanaoshabikia mpira katika nchi ya Libya ni wengi na wanachukuliaga ni kama disco kwao ama sehemu ya kwenda kucheza, kufurahi, kuburudika. Lakini siku zile kwa Aishi Manula na klabu ya Simba ilikuwa tofauti, kwani wachezaji wa Simba pamoja na benchi lake la ufundi waliweza kujionea mengi pamoja na vurugu vurugu zote ikiwemo ni kuhanikiza tu kile ambacho kinaitwa ni ushabiki. Lakini stori kubwa ni kuhusiana na Joshua Mutale. Alionekana kama yeye ndo mtu wa kupushi mashambulizi, lakini sio story pia kwenye kupushi. Story ni kwamba jazi yake namba 26 ni jezi ambayo ilionekana kwenye mchezo huo. Kwa nini alivaa jezi namba 26? Joshua Mutale alisajiliwa Simba akiwa winga, lakini kulikuwa na winga pembeni yake ama mbele yake alikuwa ni Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana alikuwa anavaa jezi namba 7 na ndio jezi ambayo ilikuwa imesajiliwa kutumika katika mashindano ya kimataifa. Hivyo alipokuja bwana Budo katika klabu ya Simba kaulizwa, bwana, unahitaji jezi namba ngapi ambayo utatumia katika mashindano ya kimataifa? Alichojibu, nahitaji jezi namba 26 ili niweze kuitumia. Hivyo sasa hivi Budo atakuwa anatumia jezi mbili, atakuwa anatumia jezi namba 26 katika mashindano ya CAF Confederation, yani mashindano ya shirikisho la Afrika atakuwa anatumia, mashindano ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Lakini vile vile katika NBC na michezo mingine yote itakayochezwa ndani ya Tanzania, Budo atatumia jezi namba 7. Hiyo ndo taarifa ambayo mpaka sasa inafahamika hivyo kwamba jezi namba 7 ishasajiliwa kule, kwamba alikuwa anatumia Onana, kwa hiyo hayupo, lakini jezi inatambulika kule CAF kwamba ni jezi ya nani. Hiyo ndo hali halisi na taarifa ambayo imetufikia hivi sasa. Lakini kumbuka kwamba mpaka hivi sasa Simba washamaliza kuuza baadhi ya tiketi za mchezo unaofuata tarehe 22 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo wapinzani wao Yanga hivi sasa na wenyewe wanaendelea kuuza tiketi kuelekea katika mchezo wao utakaopigwa kule nchini Zanzibar. Watavuka maji, watavukisha watu maji ili mradi waende kukutana na kipigo cha mbwa koko. Yanga anatoa kipigo cha mbwa koko. Je, Simba ataweza kuondoka na alama tatu kuingia katika hatua makundi? Tusubiri tuone nini hasa. Wewe kama shabiki tuandikie ni timu gani unaiona ina nafasi kubwa sana ya kuelekea katika hatua inayofuata. Je, ni Yanga ama ni Simba?